TANROADS.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu sana mkoani Kigoma, mwisho wa reli unako nyumbani kwa samaki maarufu sana wa Migebuka. Karibu tukiwa Kigoma, tuje tuangazie kauli mbiu ya wakala wa barabara nchini TANROADS ya miundombinu bora, tukimaanisha barabara, madaraja, viwanja vya ndege kwa maendeleo ya taifa. Tukiwa mkoani Kigoma, mtazamaji wa TBC1, tutatembea katika mradi wa ujenzi wa barabara ambayo inaunganisha wilaya nne za mkoa wa Kigoma, lakini pia barabara ya lami ambayo itaunganisha Tanzania pamoja na Burundi. Tunazungumzia barabara ya kilomita 260.6 ambayo ujenzi wake umeanza tangu 2020 na inatarajiwa kukamilika 2023 mwezi Oktoba. Hebu twende tutazame nini ambacho kinaendelea site, ambapo barabara hiyo inaunganisha wilaya ya Kakonko, wilaya ya Buhigwe, Kasulu pamoja na Kibondo, pamoja na mpaka wa Tanzania na Burundi. Mtazamaji wa TBC1, mimi ni Vumilia Mwasha. Karibu sana Kigoma. Karibu tuangazie ujenzi wa barabara unavyoendelea. Sasa tunaongea na mtendaji mkuu wa TANROADS, Engineer Rogatus Mativila, ambaye tutapata taarifa zaidi juu ya barabara hii ambayo sasa inaenda kuunganisha Afrika Mashariki kwa uzuri, kwa maana ya kwamba Tanzania pamoja na Burundi. Mtendaji mkuu, tumeona barabara, Watanzania wangependa sana kufahamu barabara hii ya kilomita 260.6.
Ya barabara hii ya kilomita 260.6 inaanzia sehemu inayoitwa Kabingo ukitokea Nyakanazi. Nyakanazi pale unaunganisha pia na barabara ambazo zinatokea kule Bukoba zinaunganisha mpaka Uganda. Sehemu hii ndio ilikuwa imebaki kwa sehemu kubwa ilikuwa imebaki haina lami. Kwa sababu upande wa Kigoma pia kuna barabara ilikuwa inatoka Kigoma hadi Kidawe na pale Kidawe hadi Kasulu. Lakini Kabingo hadi Kasulu ilikuwa ni sehemu ambayo ndio ngumu, haina barabara ya haina lami. Lakini pale pia tunaunganisha na nchi jirani ya Burundi ambayo ndio tunaenda kule Manyovu. Kwa hiyo kufika Kasulu unaenda Manyovu. Barabara hii ni muhimu sana kiuchumi, na kwa sababu sasa ndio inaunganisha sasa Afrika Mashariki kama ulivyosema, maanake sasa tutakuwa tumeungana na Burundi, na hii barabara pia inaungana na hii barabara ambayo inaenda Rusumo hapo Nyakanazi, na huko kumeshajengwa tayari kilomita 50 kutoka Nyakanazi hadi hapo Kakonko, ambapo sasa inaungana na hii, kwa hiyo itakuwa ni lami tupu, na kule tunaunga kwenda upande wa Rwanda. Kwa maana hiyo tunakuwa tuna katika ile integration ya regional integration ya Afrika Mashariki ndio inakwenda vizuri barabara hii. Kama unavyoona tumeweza kupata fedha za African Development Bank kwa mkopo nafuu, ni fedha za serikali ambazo imepata kwa mkopo nafuu kutoka African Development Bank, na inajengwa katika loti 4. Loti ziko 4, tumezigawa kidogo kidogo ili kusudi mradi huu uweze kukamilika kwa pamoja, 260 kwa pamoja. Na contract ilisainiwa kwa siku moja, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2020 kwa makampuni yote manne. Kwa maana kwamba kila kampuni itafanya kwa muda wa miaka mitatu mitatu, ambapo mwakani mwezi wa 10 mwishoni kila kampuni itakuwa imemaliza. Na mimi nimeshapita huko kote, nimejiridhisha kwamba kufikia mwakani mwezi wa 10 mwishoni barabara hii na maana yote itakuwa imekamilika kwa hizo loti zote 4.
Watanzania wangependa sana kufahamu, hapa tulipo tumeshaanza kuona lami imewekwa. Mpaka sasa hivi mradi umefika asilimia ngapi? Na ni kweli kwa asilimia hizo mwakani mwezi wa 10 sasa barabara yote kilomita 260 Watanzania watapita kuunganisha uchumi?
Kutokana na kila utendaji wa mkandarasi asilimia zinatofautiana, lakini ukitafuta wastani iko kwenye wastani Wa karibia 50, kwenye 40, 45 mpaka 50. Tunakaribia 50, tunatofautiana wastani, lakini kwenye 40 40. Lakini kazi kubwa huwa iko chini kwenye udongo udongo huku ndiko kunakula sana muda. Kwa mfano kazi hii ya lami unayo imewekwa mita 800, lakini kama ni udongo huwezi kufanya mita 800 hata ufanye namna gani. Hiyo mita 800 utafanya miezi, nadhani ni miezi mingi. Kwa hiyo tukishafika huku juu, huku sasa tunaenda kwa kasi. Kwa hiyo hata tukiwa hiyo 40, kwa sababu tumetoka chini ambako kuna usumbufu, tuko huku juu ambako unaenda kwa kasi. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakamilisha ndani ya muda. Sio kuamini tu, ni kwamba ni uhakika wa kukamilisha ndani ya muda.
Sawa. Licha ya kwamba wana Kibondo, wana Kigoma wanafahamu kwa uzuri manufaa ya hii barabara na wengine washaanza kufaidika kabla hata haijamalizika, lakini Watanzania wafahamu ni kwa kiasi gani hii barabara inakuja kuchechemua uchumi.
Kama nilivyosema, hii ni Regional Integration Road ambayo inaunganisha hizi East Africa na unakuta kwamba itaunga kama hivi Rwanda, Tanzania, Burundi, na hapa ndo tunaungana kabisa na Burundi pale Manyovu ambapo pia patakuwa na OSBP, One Stop Border Post, na hii ikishaunganisha na hiyo Central Corridor ambayo tunayo hapa, Central Corridor ambayo inatoka bandarini, inabeba bandari yetu, inabeba mizigo ambayo sasa ile Central Corridor inapeleka nchi hizi ambazo hazina bahari, ambazo ni land linked kama hivyo Rwanda, hata Burundi yenyewe, Uganda. Kwa hiyo kwa kuconnect tu na kwenda huku kupeleka Burundi. Na hapa tukitoka hapa pia tunaunganisha hii barabara hii inaenda inaungana na pale Uvinza. Maanake tukifika pale Kidawe au hapa inaita Kanyani, inaenda naungana na Uvinza, inaenda mpaka Mpanda. Mpanda kule ukifika kuna barabara inaenda sasa kule Karema Port. Kule Karema Port inaweza kuunganisha pia na DRC. Na DRC of course iko kwenye EAC. Na nchi ambayo imeingia. Kwa hiyo regional integration, kwa hiyo tunaweza kuchukua mizigo kutoka DRC tukapita hivi tukapeleka Uganda. Kwa hiyo itachechemua sana uchumi, na kama unavyoona huku ardhi ilivyo, kuna kilimo cha aina mbalimbali wanalima huku mkoa wa Kigoma, mazao ya aina mbalimbali, misitu, mazao ya vyakula, mahindi, maharage na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hii itachechemua uchumi kwa wananchi wenyewe ambao pia wataweza kusafirisha mazao yao na biashara nyingine kwa wakati, na wao wenyewe kusafiri kwa mambo yale yale ya kwamba kijamii na kiuchumi. Ni barabara muhimu sana na ilifanywa study ya kutosha kwamba inahitajika kujengwa, na ndio maana tukapata hata mkopo.
Sawa sawa. Mtendaji mkuu, tumeona sasa tumeshaunganisha Afrika Mashariki, umetaja na DRC iko Afrika Mashariki, lakini pia pamoja na SADC, ukanda wa SADC. Hebu tuzungumze swala zima la ajira. Mradi huu wakati unaendelea, tunajua kiuchumi mbeleni ina manufaa makubwa sana. Tuende wakati huu ambao unaendelea, ajira kwa wananchi wa eneo hili la Kibondo, lakini ajira kwa vijana wetu katika hizi kampuni tulizowapa hizi tenda.
Hizi kampuni na sisi, sera ya serikali sasa hivi ni kwamba watu wale wageni wanaokuja kufanya kazi ni wale wataalamu haswa ambao tunaweza kusema kwamba hatuwezi kuwapata humu ndani, na makampuni yale ya kitaalamu ndo tunayapata na yanakuja na watu wachache sana, wako kama 12 tu ambao wanakuwa kwenye management zaidi, lakini utaalamu wa kufanya hizi kazi hapa, na hata ukipita mahala pengine utakuta tu ni Watanzania peke yao wamesimama, kuna Mchina labda mmoja, lakini wengi wanafanya kazi. Kwa hiyo ajira imekuwa ni kubwa sana na watu wanapata utaalamu, watu wanajifunza, wana operate vifaa vya aina mbalimbali, wanaendesha magari, wanajifunza hizi kumix lami. Hii lami inaitwa super pave, ni very special technology ambayo hawa Watanzania wanajifunza, wanapata hiyo teknolojia. Kwa hiyo ajira ipo ya kutosha. Hata jana nilikuwa pale Manyovu nikawauliza watu, vijana walikuwa wengi pale, wakasema sisi hapa tunashukuru kwa kweli, mradi umetuajiri sana, na sisi wengine wanaotuona hapa tunaendesha taxi ni kwamba na sisi tunapata kwa wenzetu walioajiriwa huko, wanakuja wanatumia taxi zetu, wanatumia bodaboda zetu. Kwa hiyo wanaridhika, ajira ipo ya kutosha kwa Watanzania, kwa sababu hawa wanaofanya kazi kabisa hizi zikatoka, sio kwamba hawa wageni, ni Watanzania.
Mtendaji mkuu, miongoni mwa jambo lingine muhimu sana katika ujenzi wa hizi barabara pamoja na madaraja katika hii miradi tunasema ni uimara au quality. Hili mnalisimamia vipi kuhakikisha kwamba hizi barabara zetu zinakuwa ni zile zenyewe za kudumu miaka na miaka na miaka?
Tunashukuru, pamoja na miongozo ambayo tunayo, pamoja na usanifu unaofanyika kuhakikisha kwamba hizi barabara zimesanifiwa kwa viwango ambavyo vinatokana na aina ya magari yatakayopita. Hizi ni barabara kuu, trunk road, ambayo kuna magari mazito sana yanayopita. Kwa hiyo na usanifu wake umezingatia wingi wa magari na uzito wa magari. Lakini ukiacha hilo, katika kusimamia sisi tuna watu ambao wanatuwakilisha na sisi wenyewe tukiwa tunasimamia. Tunaweka maconsultant ambao ni wataalamu wa usimamizi. Kama hapa tuna kampuni inaitwa Coa Consulting ambao wao wako site day to day kusimamia kuhakikisha kwamba Ubora unakuwa wa ile viwango ambavyo tumevi na control, tunaenda quality assurance, quality control, kuhakikisha kwamba kila anachofanya, kama hapa akifanya kazi anachukua sample, wanatesti, wanakata pia, baada ya kuweka wanakata kuona iko sawa inavyotakiwa. Kwa hiyo tunasimamia kwa kina. Sisi kuna mainjinia ambao wanatoka makao makuu ambao ni project engineers, kila wakati wanaangalia. Hata hapa ninao, nimekuja nao wahandisi ambao wanasimamia hii miradi, wana process vitu vyote, malipo kila siku, nakuja kila mwezi kuona nini kinaendelea, lakini na taarifa tunapata za maendeleo ya mradi na ubora kila mwezi. Kwa hiyo ni swala ambalo tunasimamia kwa karibu na tunamsisitiza mkandarasi muda wote kwamba kuhakikisha hii miradi tukijenga inadumu kwa muda mrefu uliokusudiwa, ili kusudi value for money iwepo na iweze kutuhudumia sisi wa Tanzania kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni swala ambalo ni mimi mwenyewe nalitilia uzito sana, na sisi kama TANROADS tunaweka uzito sana katika swala la quality.
Ili ujenzi wa barabara hiyo ukamilike kwa wakati, hizo kilomita 260.6 zimegawanywa katika sehemu nne ambazo kila mkandarasi yupo kazini na kazi inaendelea. Miongoni mwa sehemu hiyo ni kipande cha kilomita 59.35 ambacho ni kutoka Kasulu mpaka Kibondo. Hebu tuambie ujenzi unaendeleaje na mpaka sasa hivi umefika asilimia ngapi?
Kwa sasa hivi ujenzi unaendelea vizuri na ni kipindi ambacho cha kiangazi, hakuna mvua, tunaenda vizuri, tuko kwenye asilimia 46.
Katika hizi asilimia 46 mlizopo sasa hivi, je, Watanzania mwezi wa 10 watashuhudia barabara hii imeshakamilika?
Kabisa. Tunatarajia mpaka mwezi wa 10 tutakuwa kazi kubwa ya barabara, labda itabaki zile vitu vidogo vidogo tu vya kumalizia, lakini barabara inatakiwa mpaka mwezi wa 10 iwe imekamilika.
Na mtazamaji wa TBC1, mwezi wa 10 ni mwezi wa 10 2023. Upande wa vijana wetu ambao mmewapa ajira, vipi utendaji kazi wao na ni kwa kivipi mna build capacity yao?
Kweli walifurahi kuweza kupata mradi mkubwa namna hii na kupata mambo mengi kama jinsi tulivyo, tuna madaraja matatu, moja kubwa na madogo. Wamepata uzoefu mzuri kuweza kujenga madaraja. Tuko kwenye kama hapa unapoona, unaona hapa ni sehemu ambayo ni kama Tindiga, mto mkubwa. Kwa hiyo ule msingi wa barabara lazima uanze na kitu ambacho kinaweza kuwa kigumu cha kuweza kustahimili kwa miaka mingi. Ndio maana unaona tunaweka mawe, tunaanza na mawe chini, alafu baadaye ndio endelee na hizo kifusi chingine inaenda juu ili tuweze kupata ile barabara ambayo itakaa miaka mingi. Kama hapo unapoona barabara itakuwa kama mita 7 kwenda juu. Baada ya kujenga ile daraja la hapo itakuwa mita 7 ya kujaza ili kuondokana na ule nani maji ya mvua, mafuriko yanapokuja kuweza kuwanyima wananchi kwenda ng'ambo ya pili ya kijiji na upande mwingine.
Na Watanzania wangependa sana kufahamu uimara wa hizi barabara ambazo mnajenga. Hili mnawahakikishia vipi?
Kama sasa hivi ni design mpya inatumika inaitwa Super Pave. Ni design mpya ambayo unaweza guarantee zaidi ya miaka 25. Naweza kukaa. Ile traditional ya kawaida walikuwa wanatumia kokoto za kawaida na nini, sasa hivi ni design mpya inaitwa Super Pave. Ndio tunayoichukulia kwa sasa hivi kwa barabara zote Tanzania. Na mradi wote wa kilomita 260 ni inatumia hiyo design hiyo matengenezo, yani design kwa Kiswahili nadhani ni design wataelewa. Yeah. 260 yote inafanyika kwa muundo huo.
Una nini cha kuambia Watanzania kwa ujumla?
Wafurahie, wawe wanatunza hizi barabara jinsi hata rais anavyosisitiza. Ni vitu ambavyo barabara ni kitu ambacho kinajengwa kwa hela nyingi sana. Kwa hiyo ni hela hizi za Tanzania, kodi zenu zetu, kodi za Tanzania ndio zinajenga hizi barabara. Hatutegemee sijui watu wa nje, tuwe watu wa kujitegemea kama tunavyojua kwamba tulikuwa ni ujamaa na kujitegemea, tujitegemee. Na wananchi watunze hizi barabara, wasio wanaharibu miundo mbinu na nini, watumizi wa magari, kumwaga oil vibaya barabarani na diesel. Hii ndio vitu ambavyo vinatuharibia barabara zetu, hazidumu kwa muda mrefu. Ndio hicho wanatakiwa wazingatie.
Katika ujenzi huu wa barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu ya kilomita 260.6 pia kuna ujenzi wa madaraja mbalimbali makubwa na madogo, likiwemo daraja ambalo linaweza kutumiwa na wananchi kwa ajili ya kuvuka barabara ili wasigongwe na magari. Licha ya kuwa barabara hii inaunganisha kanda ya Afrika Mashariki, lakini wanufaika wakubwa ni Wanakigoma, ambapo shughuli zao kubwa za kiuchumi ni kilimo pamoja na uvuvi.
Kutokana na maeneo mbalimbali ya vijiji ambavyo mradi huu unapita, baadhi ya wanakijiji wanabainisha kuanza kuona matunda hata kabla ya mradi wenyewe haujakamilika.
Kiukweli mradi huu nimefurahia sana kwa sababu unakuja kutunufaisha sisi kama vijana, sisi kama madereva. Sifa yake ya kwanza kwenye huu mradi unatusaidia gari zetu zinakuwa imara, haziwahi kuchoka, haziwahi kuharibika. Lakini pia usafiri, mradi huu unatusaidia abiria wetu kuwafikisha kwa wakati pasipo misukosuko ya aina yoyote. Kwa kweli tunamshukuru sana mama kwa mradi huu ambao ametuletea wilaya hii ya Kakonko na Kibondo mpaka Manyovu na kuendelea.
Kabla hii barabara haijakuwepo palikuwa na adha sana. Barabara ilikuwa ya mashimo, magari hatuwezi kusafiri kwa wakati. Lakini sasa huu ujio wa hii barabara kwa wakazi wa Kibondo na Kigoma kwa ujumla tunanufaika sana, tutanufaika sana. Fursa zipo za kutosha, na kwa wakazi wa hapa wengi ndio tumepata nafasi, tunafanya kazi za hapa tofauti na wageni sasa hivi waliokuwa wanakuja wakati ule. Sasa hivi ni wenyeji wazao watupu tunafanya kazi hapa. Kwa hiyo ninaamini kiuchumi tutakuwa vizuri, maana tutapata mwingiliano, kuna biashara zitafanyika hapa, watu wataingia na kutoka na mizigo yao bila shida. Kwa hiyo naishukuru sana serikali, natoa shukrani sana kwa serikali, na iweze kuendelea kusimamia na iweze kuendelea kuongeza fursa zitakazopatikana katika mkoa wetu na wilaya yetu.
Kabla barabara hii haijajengwa, maisha yalikuwa duni. Kwa nini nasema maisha yalikuwa duni? Usafiri kwanza ulikuwa wa shida, na baada ya kuwa barabara inaanza kujengwa, tayari tumeanza kuona mabadiliko. Makampuni mengi wameanza kutuma magari yanapita, tunayaona, na hizi ni dalili za kuja kukagua kama barabara iko inakaribia kuisha. Kwa hiyo hali imeanza kubadilika. Bei yake wakati ujenzi haujaanza, population ya watu ilikuwa ndogo, lakini baada ya mradi kuja watu wameongezeka, na hususan sisi wazawa tuna faida tumeipata. Moja, nyumba zetu zimepata wapangaji. Mbili, vyakula vinanunulika. Kwa hiyo ujio wa barabara ni faida kwa wakazi wa kijiji cha Kumkugwa maarufu kama Kiremba, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali. Serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu tunaishukuru kwamba wengi walifikiria kwamba baada ya taifa kupata mtikisiko wa kufiwa na rais kwamba mradi utasimama, lakini tunaishukuru serikali imekuwa imara na hakuna kilichopungua baada ya ile tukio. Kwa hiyo serikali tunaiamini iko imara, na sisi kama wananchi wa kijiji cha Kumkugwa, ombi tu serikali iendelee kuwahimiza wakandarasi kwa barabara hii inayoanzia Kabingo mpaka Kasulu ni ufunguo. Kama itakamilika kipande cha mkandarasi mmoja, kipande kingine kikabaki, bado tutaendelea kuwa tuko kisiwani. Lakini kama watamaliza wote kwa wakati, naamini kwamba mkoa wa Kigoma utakuwa umefunguka na fursa zitakuwa zimepatikana kwetu wana Kigoma, hususan wakulima. Wakulima tulikuwa tunalima mazao mengi. Kwetu huku tuna mazao ya mihogo, mahindi na maharage. Mara nyingi tulikuwa tunauza kwa bei ya chini kwa sababu barabara haipitiki na hatupati wanaokuja kununua. Matajiri wanaogopa kuleta magari yao huku yataharibika kwa sababu ya barabara. Lakini kwa barabara ikishafunguka, naamini na sisi tutapanda kiuchumi ili maisha yaendelee.
Mimi ni mnufaika mojawapo katika mradi huu kwa sababu nimeajiriwa kama kibarua. Kwa hiyo toka nilivyopata kibarua, kwa kweli nimshukuru Mungu kwamba maisha yangu yamebadilika na mpaka sasa nina mipango mikubwa tu kupitia kazi hii. Vijana ambao tuko nao wanafanya kazi hapa Chiko, walio wengi sasa wana bodaboda baada ya kuwa wamepata vimshahara wametunza, sasa wamenunua vibodaboda. Kibarua kikisimama, unaona mtu anajiajiri, maisha yanaendelea. Lakini mimi pia nyumbani nimeboresha nyumba, nimesafisha, iko sawa, lakini na maono makubwa. Nafikiria barabara ikikamilika niwe na kiprobox, kwa sababu wilaya ya Kibondo ni wilaya ambayo ina ardhi nzuri. Nikajiajiri kulima, Nachukua mazao yangu kwenye probox napeleka kwenye masoko kwa sababu barabara itakuwa imefunguka. Kupatikana kwa barabara hii waitambue kama fursa, wachangamkie fursa, wanapopata vipesa wavitumie vizuri, lakini wawe na maono ya kujitanua kibiashara ili tuweze kutoka mahali tulipokuwa, kwa sababu nyuma maisha yalikuwa magumu, tulikuwa hatujaunganishwa, hata magari kuja huku ilikuwa ni shida. Kwa hiyo sasa hivi naamini barabara itafunguka, watu wataingia wengi, ardhi tunayo, tukichangamkia hii fursa tutapiga hatua kikweli.
Hii barabara kikweli itatufungulia sana, hasa mkoa wetu. Ukiangalia huu mkoa ni mkoa ambao ni mkubwa, ni wa zamani na una vitu vingi, lakini barabara ndio ilikuwa hamna. Kwa hiyo watu wengi, hata ukiangalia usafirishaji, magari mazuri yalikuwa hayaji huko kwa sababu ya barabara mbovu. Eneo la Kibondo sasa hivi hata ukiangalia viwanja ambavyo vilikuwa vinapatikana kwa zamani ni tofauti na sasa hivi. Watu wamekuja wanatafuta maeneo ya kuwekeza, kuna viwanda vingi wanafungua kulingana na hii barabara kufunguliwa. Na ukiangalia barabara ya kutokea Nyakanazi mpaka hapa Kibondo tayari limefunguka mpaka Kakonko, lakini mwingiliano ni watu wengi ambao walikuwa wanaenda Burundi sasa hivi wanapitia huku. Umeona, kwa sababu kutoka hapa mpaka Burundi karibuni kilomita 65 unakuwa umeingia Burundi. Sasa ukiona mtu akiwa Nyakanazi kwenda Burundi ni bora apitie huku Kibondo. Kwa hiyo barabara ikifunguka hata mwingiliano wa watu na magari yatakuwa yakipita, kwa hiyo watu wengi watafanya biashara nyingi.
Kuna baadhi ya watu hawawezi kuleta magari yao huku kwa sababu ya changamoto ya barabara tulionayo. Kwa hiyo kama barabara itakuwa imekamilika, tuna imani kwamba wawekezaji walio wengi wataleta magari yao huku, na kitu ambacho itakuwa ni msaada mkubwa sana kwamba tutakuwa na movement ya magari mengi. Kwa hiyo adha ya usafiri utakuwa umepungua. Lakini si hilo tu, tunahisi pengine hata majirani zetu kwa mfano Rwanda, Uganda, Burundi wataweza kuwa wanaleta bidhaa zao huku kiurahisi zaidi kuliko sasa hivi. Maana tukiangalia sasa hivi magari yanayokuja ni yale ni mengi, japo ni yale ambayo yanakuwa ni machakavu kulingana na mazingira jinsi, ila magari yale mazuri hawawezi kuyaleta huku kwa sababu ya changamoto ya barabara.
Mimi nimefurahia huu mradi wa barabara. Kwanza biashara inatoka. Sasa hivi magari yanakuja mazuri ambayo tulikuwa hatujategemea kuja, mabajaji. Haya, wageni wamekuwa wengi. Haya, kuna kiwanda cha asali cha nani cha sukari kimekuja hapa hapa kwa niaba yetu. Yaani hata mkulima sasa hivi anapata biashara vizuri, akilima mahindi yake anauza kwa bei nzuri. Kwa sasa hivi mimi nimefurahi kitu kama hicho kabisa. Nikiwa ni mkazi wa hapa nimeona maeneo yako vizuri, afu biashara inatoka vizuri kabisa. Yaani barabara ikiisha inaonekana maendeleo yatakuwa mazuri zaidi ya hapa. Maana watu watafungua mabiashara yao, yatakuwa yanatoka vizuri na maduka yataongezeka ya watu mbalimbali. Kuna watu ambao wanatoka labda walikuwa na magari huko mbali huko, hawezi kuyaleta kwa ajili ya vumbi. Lakini barabara ikiwa nzuri, kila mtu ataleta mradi wake humu Mvugwe.
Huu mradi wa barabara tumeupenda sana kwa sababu kiangalia kwa sasa huwezi ukalinganisha na kipindi cha nyuma. Watu wameanza kusogea karibu na mabarabara kutoka vijiji vya pembeni kuja vijiji vya karibu na barabara. Biashara inazidi kushamiri kila kukicha. Wafanyabiashara wanaongezeka kila kona, kila kukicha. Wauza mazao nao vile vile wanapata biashara kupitia barabara, mradi wa barabara huu. Changamoto tulionao wa barabara hii, tulikuwa tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itufanyie haraka ili tuweze kufanya mambo yetu mazuri. Kwa kweli barabara tumeipenda sana na tumeifurahia sana. Tunampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Hassan Suluhu kwa kuendeleza barabara hii, na Mungu amjalie. Asante.
Awali ya yote, kabla ya muda mradi haujaanza, manake gunia la mahindi tulikuwa tuna uwezo wa kuliuza 50,000, 20,000, ila mpaka dakika hii tunashukuru Mungu gunia la mahindi lina 100,000. Kwa hiyo huu mradi umeweka changamoto kubwa kwa sisi wakazi wa humu. Wageni wanafika kila kunapokucha, na watu waliojenga majumba, kila mtu anapata fursa ya kupangisha nyumba ile, watu wanapanga wanaishi. Kwa hiyo tunachokiomba serikali, tunaomba serikali itusaidie iharakishe mradi huu ili uishe kwa muda mwafaka.
Shauku kubwa ya Wanakigoma na Watanzania kwa ujumla ni kuona mradi huu unakamilika kwa wakati, ambapo unatakiwa kukamilika Oktoba 2023. Je, utakuwa umekamilika kwa mwelekeo ulivyo hivi sasa?
Mimi nasisitiza tu kwa wenzetu wa Tanzania hasa ambao wako kwenye hii miradi, huwa nasema siku zote kwamba serikali inajenga, labda serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetumia fedha nyingi kujenga barabara kama hii, lakini sio anajenga kwa sababu labda ya viongozi, labda mawaziri au Mheshimiwa Rais, kwa sababu anakuja yeye aitumie. Pengine anaweza hata miaka na miaka pengine asiitumie barabara hii. Ni kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Huo ndio uwezeshaji ambao serikali inatuwezesha sisi tufanye shughuli zetu vizuri ili kuondoa umaskini. Kwa hiyo ambacho nakisisitiza tu kwamba wenzetu wawe walioko karibu na barabara hizi basi wazitunze. Yani vitu, kuna alama za barabarani tunaweka, bado hapa tujamaliza, tutaweka alama za barabarani. Kuna sehemu ambazo zina kona tutaweka vitu vya kuzuia kama gari isije kaporomokea huko, tunaweka vyuma na vitu vingine mbalimbali. Na barabara yenyewe kuna magari mengine yanaweza kapita likaharibika, pakaacha pakaanza mwingine akapangua hata engine akaanza kutengenezea barabarani. Yale mafuta ni sumu kwa lami, itafumuka fumuka. Kwa ambacho wanasisitiza kama hii ni mali zetu tuzitunze, lakini pia na sisi tuna sheria ambayo ni kali pia. Ukikutwa unaharibu miundombinu kwa namna yoyote hiyo, utalipa kama ulivyo muundombinu. Kama umeharibu kipande hiki cha lami labda mita ngapi, ambacho najua kwa hata nikikwambia ulipe cubic mita moja ya lami hii hapa itakushinda. Kwa hiyo tunasisitiza hilo. Jana kwa mfano nilikuwa napita juzi, nilikuwa napita kule Tabora, nimekuta wamekatakata vyuma vile vyote, yani wamekata zile alama za barabarani. Sasa vitu kama hiyo kweli vinaumiza sana. Imewekewa wenyewe. Alafu baadaye wanaweza kagongwa pale gari imeandikiwa speed labda 50 km per hour, lakini mtu anaweza kaona kuna kibao kafikiri labda unaenda tu unavyotaka, kumbe kimeondolewa na mwananchi mwenyewe, na yeye ndo anakaa pale. Inafika mara anagongwa, anakufa. Kwa hiyo na masuala mengine, kwa mfano fidia, sisi fidia tunapokuwa tumemkuta mtu tumemfuata, maana hizi barabara zilishawekwa zina sheria yake. Kwa hifadhi yetu ya barabara, kama mtu amevamia inabidi atoke bila kufidiwa, lakini yule ambaye tunamfuata kwa sababu ya design ya barabara ambayo imekuwa na curve labda nzuri au ipite hapa, kuna sehemu tunabadilisha, basi yule tunamcompensate, tuna compensate ardhi yenyewe na mali zake zote zilizoko pale. Bahati nzuri sheria ya ardhi sasa ilishaweka kwamba na ardhi inayomilikiwa na mtu nayo inakuwa compensated. Ardhi ni mali ya serikali, ni mali ya rais, anaweza kaichukua wakati wowote, lakini anakulipa. Kwa hiyo huwezi kusema mimi sitoki. Kutoka ni vema utoke ili kuweka miundombinu ambayo ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa nzima, kwako na kwa taifa.
Unawaambia nini Watanzania juu ya miradi yote inayoendelea?
Mimi wa Tanzania niwaambie tu kwamba tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameweka kipaumbele kikubwa sana kwenye miundombinu hii ambayo kwa kweli ni gharama sana. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ni moja ya wizara ambazo zinachukua fedha kubwa sana. Unajua kujenga miundombinu, ujenge reli, ujenge bandari, ujenge viwanja vya ndege, ni madude yanayochukua fedha nyingi sana. Lakini ni vitu ambavyo pia ndo viwezeshaji vya uchumi. Viwezeshaji kwa serikali kwa kupitia wananchi wake, ambao sisi tutafanya shughuli zetu za kiuchumi kwa sababu tunaweza kusafiri kirahisi, tukasafirisha vitu vyetu kirahisi na maisha yakawa mepesi. Unatoka unasafiri hapa muda mfupi umefika, kuliko unalala porini mpaka unahatarisha maisha. Kwa hiyo miundombinu sisi tunaendelea kuijenga kwa nchi nzima, na hapa tulipo Tanzania nzima hakuna mahali ambapo utasema hakuna mradi wa barabara ambao uendelee. Tunafanya hivyo kwa sababu ni serikali imetoa kipaumbele kikubwa ya miundombinu ili iweze kutusaidia sisi kuweza kuleta uchumi. Kwa hiyo na huko kwingine kote Watanzania kwa ujumla walinde miundombinu hii, na basi watushike mkono au watu support katika kuhakikisha miundombinu inakwenda vizuri. Ni mali zetu. Aseme tu hiyo ni mali sio ya nani wana kama hivyo waharibifu tuliosema wengine.
Na mtazamaji wa TBC1, ni matumaini yangu kwamba umejionea mwenyewe huku site kinachoendelea, ambapo tumeshuhudia barabara ya kilomita 260.6 ambayo inaunganisha wilaya nne za mkoa wa Kigoma, ambayo ni wilaya ya Kakonko, wilaya ya Kibondo, wilaya ya Kasulu pamoja na wilaya ya Buhigwe. Na umeona kwa kiasi gani barabara hii ujenzi wake ukikamilika inakuja kuunganisha Jumuiya ya Afrika.
Afrika Mashariki kwa ujumla na kuchechemua uchumi. Na hii ndio maana ya kauli mbiu ya TANROADS ambao wanakuambia miundo mbinu bora kwa maendeleo ya taifa. Mpaka wakati mwingine, mtazamaji wa TBC1, mimi ni Vumilia Mwasha.
TANROADS,